Bas, wapenzi watazamaji wa Basic Super TV, bana, jana kumetokea na kitu amazing sana, lakini pia hata leo kimekwenda kuhappen kwa kiasi kikubwa sana. Bana, mtu mzima HARMONIZE aliposti katika ukurasa wake kusema kwamba endapo akimaliza kutumia pombe ambayo alikuwa anakunywa, kinywaji cha Kivante au wine fulani hivi amazing sana, akasema kwamba akimaliza tu kuweza kunywa hiyo pombe basi ataweza kumtaja mtu wake ambaye anatoka naye kimapenzi, yani shemeji yetu, baada ya Posh Queen kuweza kushindwana naye. Basi HARMONIZE alisema kwamba akimaliza tu ataweza kumtaja ambaye huyo mtu anatoka naye. Watu wengi tukwenda kusubiria kwa kiasi kikubwa sana. Jana yote ilipita, HARMONIZE hajaweza kuposti, isipokuwa tu HARMONIZE aliweza kuposti baadhi ya video ambayo inamuonyesha anaimbaimba hivi, afu pia ni kama amelewa fulani hivi, kwa sababu kile kinywaji amekishika ila kimefika chini chini hivi. Lakini story kubwa ni kwamba leo sasa HARMONIZE ameweza kumaliza kile kinywaji ambacho alikuwa anakunywa na kuweza kututambulishia mama mpya au mpenzi mpya wa HARMONIZE baada ya Posh Queen. Kwa hiyo mlisi wa Posh Queen ameweza kumposti bwana, yani ana sifa zile zile kama za Posh Queen, isipokuwa amezidiwa kidogo tu Posh Queen, yani kama limezidi fulani hivi nyashi, kwa sababu HARMONIZE anapenda wale wanawake wenye manyashi, yani wenye makalio makubwa au maumbo makubwa. Kwa HARMONIZE ameweza kumtambulisha mpenzi wake mpya kabisa ambaye anafahamika kwa jina la Malaika. Bwana Malaika tulikuwa tunamuhisi kwa kiasi kikubwa sana, lakini leo mtu mzima HARMONIZE ameweza kumposti kuwa yeye ndo anatoka naye kimahusiano kuanzia sasa. Kwa hiyo hiyo video unayoiona ni huyo ni Malaika na pia ni mpenzi mpya wa mtaalamu ambaye anaitwa HARMONIZE au Rajabu. Bwana, ni kitu kimoja kikubwa sana ambacho kimehappen kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia watu wengi wamekwenda kumsema HARMONIZE kwa sababu kuna baadhi ya watu wanamwambia kwamba HARMONIZE aachane na masuala mazima ya kupenda wanawake wenye makalio, kwa sababu mwisho wa siku anapenda wanawake wenye maumbo, anapenda wanawake wenye makalio makubwa, hapendi yule mwanamke mwenye future. Sasa hizi tunaangalia wanawake wenye future, yani wanawake wale wenye malengo. Aachane na hizo mambo za kusema kwamba anapenda wanawake wenye makalio. Ndio maana asilimia kubwa HARMONIZE wanawake ambao wametembea nao sio kama wale kama Zuchu, kama kina Nandy ambao wana makalio ya kawaida tu. Anataka wale wanawake ambao wana makalio makubwa sana. Mwisho wa siku hata ndio maana HARMONIZE tunamuona anaingia katika mahusiano tofauti tofauti tu na wanawake tofauti tofauti, kwa sababu haangalii mwanamke mwenye future, anaangalia mwanamke mwenye makalio. Kwa hiyo sasa ndio hicho kitu ambacho kinamkumba huyu mtaalam ambaye anaitwa HARMONIZE. Lakini pia wadau mbalimbali wamezidi kuzungumza kusema kwamba HARMONIZE aachane na masuala mazima ya pombe, kwa sababu sometime pombe inaweza ikakufanya ukaamua maamuzi hata ambayo hayawezi yakastahili. Ndio maana HARMONIZE aliposti pombe. Kwa hiyo pombe ameipa kipaumbele kikubwa sana, licha ya kuipa akili iweze kuchagua mwanamke ambaye ni sahihi. Kwa hiyo watu wengine wamemdisi HARMONIZE kwa sababu alisema pombe ikiisha. Kwa hiyo baada ya pombe kuisha, basi ameweza kututambulishia Malaika. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho cha ajabu, lakini pia ni kitu ambacho amazing kwa mtaalamu ambaye anaitwa HARMONIZE. Nini maoni yako kuhusiana na hiki kitu ambacho nimekwenda kukujuza? Lakini maoni yako kuhusiana na mwamba HARMONIZE ambaye anapenda wanawake wenye makalio, lakini sio mwanamke mwenye future au mwenye malengo, mwenye ndoto kubwa sana za kuwa mwanamke na nusu, au za kuwa malaika wa nguvu kabisa, au mwanamke jasiri kabisa katika familia ya baadaye. Dondosha comment, tukutane katika comment. Langu jina Otiki Classic TZ. Hadi wakati mwingine, bye bye.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.